Assalamu alaikum ndugu zangu, kaka zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu. Jioni ya leo tena niko na nafasi na leo naenda kutoa somo kuhusu sabuni, kutengeneza dawa kuhusu sabuni. Sasa na niko na sabuni yangu mbele yangu. Na hii limbwata kabla niitoe, nitaenda kupeana tahadhari, manake ni limbwata hatari sana. Kwa hivyo kabla hujamfanyia mtu hii limbwata, kwanza jishauri. Jishauri wewe moyo wako kama kweli ni haki kumfanyia huyu mtu hili jambo ama la. Sasa hii limbwata ya sabuni ni hivi. Unatakiwa kwanza upate nywele za huyo mtu ama huyo muhusika, upate nywele zake. Na ukishapata nywele zake, sasa tunaenda kuchukua sabuni yetu, ndio hii hapa tayari, kwani yangu iko tayari hapa. Alafu na niko na kisu changu hapa, na tutaenda kuandika jina la huyo mtu hapa. Tutaandika jina lake katika ino sabuni, na kushaandika jina lake katika ino sabuni, tutatafuta sasa, tutachukua zile nywele zake, na zile nywele zake tutaenda kuziweka hapa juu. Alafu tunatakiwa tupate uzi mweusi. Sasa ule uzi mweusi ndio tutaenda kufunga hizi nywele pamoja na sabuni pamoja. Alafu unatakiwa sasa uchukue hiyo sabuni uende katika mti, utafute mti. Utafuta mti na uifunge hii sabuni kwenye ule mti. Na inatakiwa ikae hapo, yani mpaka yenyewe hiyo sabuni iyeyuke mpaka mwisho. Sasa kitu ambacho kitaenda kufanyika ni kuwa wakati hii sabuni utakuwa umeifunga pale na kuwe kuna mvua inanyesha, hii sabuni wakati itakuwa ikienda kiyeyuka, ndivyo hivyo hivyo hali ya muhusika itakuwa inaenda kudhoofika. Sasa limbwata hii ya sabuni ni limbwata ya kuletea mtu madhara ama kumletea magonjwa. Anaweza tu kwanza kuwa mgonjwa, ajue anaumwa wapi, akawa tu hajisikii vizuri vizuri. Sasa ndio maana nasema hii ni limbwata hatari. Kabla umfanyie mtu kwanza, lazima kwanza ujifikirie kwanza. Sasa kwa leo nitaachia hapo, na kama kutakuwa kuna swali mtaniuliza, na msahau kusubscribe kwa video zangu. Sasa ni hayo tu, shukran, jioni njema, asanteni.